Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, na siku leo tupo na yale maswali yote ambayo mlikuwa mkijiuliza, siku leo yanajibiwa kuhusu Freemason. Tupo na kiongozi ambaye yeye anatambulika kama ni kiongozi wa Freemason. Sasa yale maswali yote ambayo mlikuwa mkijiuliza Freemason ni nini, lakini pia Freemason inahusika na watu gani, au ukiwa na pesa kidogo, ukiwa na mali, basi wewe ni Freemason. Sasa yale maswali leo yanajibiwa na kiongozi wa Freemason. Kiongozi, habari ya kazi?
Njema sana ndugu mwandishi, karibu sana.
Asante. Okay, sawa. Kwa majina labda kwa wale ambao mara yao ya kwanza kabisa kuangalia video hii kupitia Maks Media, wangependa kufahamu unaitwa nani, lakini pia nafasi yako kwenye Freemason.
Asante sana. Mimi naitwa Master Shua, Grand Master Shua, majina ya zamani Tamba na Nzambe. Ni kiongozi wa ibada ya 12 ya Freemason, ibada ya utakatifu ya mamlaka ya utambuzi ya 12, yani 12 degrees Masonic weapon, madaraja 12. Nasimamia ibada 12, ni kiongozi shamshia wa 12 wa Freemason, lakini pia ni mshika upanga wa Afrika Mashariki baada ya marehemu Andy Sachande. Baada ya kifo chake, mimi nilipewa mamlaka ya kuwa kiongozi wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki, East Africa Grand Master.
Baada ya Chande kufariki, wewe ndio umekabidhiwa mikoba yote.
Yes, ni hivyo. Baada ya Andy Sachande, mimi ni kiongozi wa 12 wa ibada ya Black Mass. Kama yuko mwingine anaweza kujitokeza akasema yes.
Na makao makuu ni wapi?
Freemason ina temple na ina lounge na kuna kitu kinaitwa Freemason House. Makao makuu ya chama cha Freemason yako Dar es Salaam, lakini wengi wamezoea kusema posta kwenye ukumbi wa mikutano. Yes,
Ndio yalipo au wengi unavyosema wamezoea?
wengi wamezoea hivyo. Sasa hiyo tunaweza kuieleza kwa kipindi kijacho. Makao makuu ya chama cha Freemason kwa East Africa yako Dar es Salaam, lakini ukumbi wa mkutano wa wanachama wa Freemason kwa Posta.
Okay, sawa. Lakini pia kwa yule ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza, labda kabisa angependa kufahamu ilikuwaje kuwaje ukajiunga au ukawa miongoni hadi sasa hivi kufika kuwa ni kiongozi wa Freemason.
Kujiunga, mimi sikujiunga na Freemason. Mimi nilichaguliwa kuwa mwanachama wa Freemason. Na hapa labda nijaribu nifafanue kidogo, kwa sababu kuna watu ufahamu wao, uelewa wao sio sahihi. Nichukue fursa hii kwako Maks Media, nijaribu kidogo niwaelezee ama niwafafanulie, niwape elimu kidogo. Freemasonry ama Freemasony, unaweza ukasema Freemasonry ama Freemasony, ina categories tatu. Kama unahitaji kuwa mwanachama wa Freemason ama Freemason, unaweza ukajiunga kwa kuchagua wewe mwenyewe, lakini pia Freemasonry ama Freemason unachaguliwa, a chosen one. Lakini pia kuna nafasi ya kurithi, unaweza kurithi kuwa mwanachama wa Freemason. Kwa hiyo kuna kujiunga, kuna kuchaguliwa, a chosen one, na kuna kurithi. Nafasi kubwa ya wanachama wa Freemason wenye nguvu kubwa Ni wale ambao wanachaguliwa, a chosen one. Watu hawa huwa na madaraja makubwa sana kwenye chama cha Freemason. Lakini pia unaweza ukajiunga kwa kutafuta nafasi ya kumtaka mtu ama kumpata mtu aliyoko ndani ya chama. Huwezi kujiunga Freemason hivi hivi tu. Ili uwe to become a full member ni lazima umpate mtu ambaye ni sahihi yuko ndani ya chama. Sio kuwatafuta watu waongo wa mitaani na watu wengine watakuja kuendelea huko. To be one, ask one. Ili uwe mmojawapo ni lazima umtafute mmojawapo. Kwa hiyo kategori tatu hizi ukumbuke, ndugu mwandishi, ni lazima uchaguliwe ama ujiunge kwa hiari ya nafsi yako, lakini pia unaweza kurithi, kuwa mlisi kwa mababu zako kwa kiti cha watu waliokuwa katika chama. Nimefafanua kidogo kwa urefu, samahani.
Okay, sawa, nimekuelewa. Sasa kwa yule ambaye anataka kujiunga, sifa zake huwa mnaangalia nini kwa yule ambaye anataka kujiunga?
Mtu yeyote anaweza kuwa katika imani kwa sababu Freemason ni taasisi, lakini pia ni imani. Mtu yeyote anayeweza kukidhi vigezo vya kuwa mwanachama wa Freemason. Kigezo kikubwa cha Freemason ni kuweza kuikubali ile imani ya mafanikio. Ili uwe mwanachama wa Freemason lazima uikubali ile imani ya mafanikio. Imani ya mafanikio iko wapi? Ni lazima ugalamie katika nafsi yako imani na uitambue imani ya mafanikio, kwa sababu tunaamini katika mafanikio. Sisi tulipewa ufahamu na tulipewa utashi na welevu wa kujitambua sisi ni nani na tuko hapa kwa makusudi yapi. Kwa hiyo imani ya mafanikio inaweza kuwa accepted Mason Kilingi, pete ya Mfalme Suleiman, baadaye nitakuja kukueleza, ama Solomon Ring ambayo ina represent kwenye mambo ya imani ya mafanikio. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuelezana hapa ni vitu gani vinaweza kukufanya uwe full Masonic.
Okay, sawa. Kwanza kabisa nadhani tuliruka hili. Freemason ni nini?
Freemasonry ama Freemasonry ni taasisi ama imani ya watu waliochaguliwa kuwa wajenzi huru wa kuijenga dunia.
Wajenzi huru wa kuijenga dunia kivipi?
Maana ya Freemason ni mjenzi wa dunia, mjenzi huru wa kuijenga dunia. Tukiingia ndani, ndugu mwandishi, kwa sababu ya muda, nafikiri utatengeneza part 2 yako, nitakuja kueleza maana huru ya kuijenga dunia. Lakini Freemason ama Freemason ndio imeijenga dunia. Tunaamini katika Mungu, lakini Mungu alitupa maarifa ya kuijenga dunia, kwa sababu sisi ni mfano wa mamlaka, sisi ni mfano wa nguvu. Kwa hiyo tulipewa nafasi ya kuijenga dunia na tumeshaijenga dunia. Msione watu wanamiliki mambo makubwa katika dunia hii. Msione watu wanafanya mambo makubwa katika dunia hii, kwa sababu walipewa nafasi ya kuijenga dunia. Kwa hiyo Freemason ni wajenzi huru waliopewa nafasi ya kuijenga dunia na watu wanaojitambua au waliopewa ufahamu wa kuyajua mafanikio.
Umeshataja vigezo vya mtu ambaye anataka kujiunga na Freemason, lakini pia kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kufahamu, mtu akiwa na kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia akiwa na majumba, ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu maarufu, wanasema huyo ni Freemason. Kuna ukweli gani?
Hapana, si kila mtu atakayekuwa na mafanikio makubwa basi yuko Freemasonry. Si kila mtu Anaweza kuwa na mafanikio makubwa yuko Freemason. Freemason inabakia kuwa ni taasisi ama organization ambayo inaisaidia dunia kupitia mambo makubwa sana. Si kila mtu anaweza kuwa hivyo. Hii ni imani, lakini pia ni taasisi. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuwa na mafanikio tukamuita Freemason ama Freemason, basi hatuwezi kusema kila mtu mwenye mafanikio ni Freemason. Lakini Freemason ni organization inayomtaka mtu atoke mahala pa chini aende mahala sahihi pa kujitambua na aijenge dunia na afahamu dunia ni mahala sahihi pa kuishi kwa amani, upendo na nguvu. Yeah.
Nimekuona katika jinsi ulivyo, nimeona kuna baadhi ya vitu ambavyo umevivaa. Tungependa kufahamu hiyo ya juu inaitwaje, lakini pia hapa chini yake naona kama kuna alama ya jicho. Ni nini hiyo? Lakini pia nimekuangalia kwamba umevaa gloves. Kwa nini umevaa gloves? Asilimia kubwa tukiangalia watu ambao inaonekana wanajiunga wapo kwenye imani hiyo ya Freemason, lazima wawe na namna hiyo.
Asante. Hii ni inawakilisha Jude of Synagogue. Inaweza kuwakilisha scarf, lakini hii inawakilisha Mason Cup na hii inawakilisha gloves, inawakilisha mafanikio katika mikono yako.
Mafanikio katika mikono yako.
Mambo haya matatu unasikiliza kwa makini. Tunaita faith, hope and charity. Imani yako, tumaini, na lazima ujitolee ama utoe misaada. Freemason ama Freemason ina nguzo tatu za muhimu kwenye hii dunia: faith, hope and charity. Imani inawakilisha hii scarf. Tumaini inawakilishwa na hii hub, Mason hub. Na hii gloves inaonyesha namna vidole vyote hivi vikikusanyika pamoja kwa pamoja vitaleta mshikamano wa kusaidiana na kuijenga dunia. Manake hii ndio charity, misaada. Na ndio maana Freemason imejaribu kuisaidia dunia kupitia mashirika ya fedha, International Monetary Fund, shirika la fedha duniani ni la Freemason. Na huwa nashangaa watu wakisema, unajua pesa hii, fedha mnayoitumia imetokana na shirika la Freemason ama Freemason kupitia kitu kinachoitwa International Monetary Fund. Lakini Freemason ina shirika la WHO, World Health Organization, shirika la nini afya duniani, madawa na vitu vingine vinatokana na Freemason ama Freemason. Freemason ina shirika la wakimbizi duniani. Freemason ina shirika la chakula duniani, FAO. Haya mashirika yote yako chini ya taasisi ya Freemason. Kwa hiyo hata simu unayoitumia, chochote unachokitumia kiko under control.
Huwezi kukwepa.
Hapana, huwezi kukwepa. Ukiniambia huwezi kukwepa, sitakuelewa na sitaelewa huwezi kukwepa nini, kwa sababu kila kitu kiko under control. Kila kitu kiko kwenye mpango unaitwa the New World Order. Sasa sijui unaihusisha Freemason na mambo gani, lakini chochote unachokiona, kwa sababu ni wajenzi huru wa dunia, wametengeneza fedha, wametengeneza amani kupitia UN, United Nation, shirika kusimamia amani duniani na Freemason. Shirika la mambo ya mitandao duniani. Huwezi kuoperate kitu chochote bila kutumia Google. Ni kujibu swali la pili. Swali la pili umeniuliza hili jicho. Jicho hili lina represent jicho la mwangaza wa dunia ama jua. Imani ya Freemason inasema baada ya jua kutoweka, Litakuwepo jicho litakaoangaza dunia mzima. Hii inaitwa the all seeing eye, jicho la mwangaza. Lakini jicho hili, ni kurudishe nyuma, linawakilisha kampuni kubwa inaitwa Google. Sasa hebu nikuulize na wewe swali, ndugu mwandishi. Je, kwenye program zako zote unazozitumia kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hujawahi kutumia alama ya Google?
Nimewahi kutumia mara nyingi zaidi.
Mara nyingi zaidi, si ndio? Basi unapoona Google, unapoona ile neno Google, maana yake ni jicho linaloangaza ama ufumbuzi wa dunia, ufumbuzi wa vitu vingi ambavyo unaweza kuuliza maswali na ukayapata kwa urahisi. Kwa hiyo jicho hili ni mfumo unaitwa Baphomet, the all seeing eye, jicho la utambuzi. Lazima ujitambue wewe ni nani, usijifiche ama usifichwe na nafasi nyingine. Tumekupa nafasi ya kujitambua, na ndio maana waliojitambua wamefanikiwa na ambao hawajajitambua hawajafanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo jicho lina represent Google, ama linaweza kusema mwangaza wa jicho, uulizo wa chochote kile. Unataka kujitambua, utajiuliza wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, una uwezo wa kufanya mambo makubwa katika hii dunia.
I say, naona maelezo yamekuwa mazuri na